Wasela, ile ishu umenichanganya kinoma noma.
Wadogo. Uende ujifanye mtemi huko afu kiatimba, wajisumbua akili yangu hapa. Hapa tuko kazi bro. Oa mwanangu, chukua faida hiyo.
Da, yule mzee noma.
Hata chukua, shika hiyo. Wa buda, utoa mzigo hapa.
Mwanangu, naona ukuja nipokea mzigo.
Oa buda jizima data kweli yani. Hebu potea hapo mwanangu.
Haya, mimi natangula nyumbani.
Oa yeyuka basi.
Au utaniletea.
Sukuma na unga, wewe ndakula mwenyewe. Tena hapa. Ah, hii hapana hii. Hai. Hebu tuende nao huku sasa. Ah, tena. Da. Sasa twende kwa Bacho sasa hivi. Twende kwa dogo wetu. Maana sasa hapana. Oi boy. Vipi mwanangu?
Shwari.
Da bro, nimechoka vibaya sana yani. Tangia time tuachane pale mazee. Kile kizungu arudi pale pale, kile kizungu arudi pale pale. Alafu sitoshe mzigo hapa. Hautoki kwa mkono mazee. Nimechoka vibaya sana bro. Naomba unisaidie mazee. Tufanyeje?
Da, nilikwambia yule mzee siye.
Da, ni kweli bro, nimeamini. Sasa tufanyeje? Naomba nipeleke kwake mazee, tafadhali turegeshe mzigo. Nimechoka.
Hauko sifiki. Labda nikuelekeze.
Sawa, itabidi tu. Juu sasa sijui nifanyeje.
Wakujua pale kwa mzee Haji pale, yule mtaa kati.
Mzee Haji.
Mtaa kati hapo.
Yule mweupe yule mfupi yule mzee Haji yule.
Huyo huyo huyo.
Na anapajua mzee wa mzee Haji.
Hiyo nyumba iko upande wa kulia. Sijui kama ushaipata.
Kwa mzee Haji ile nyumba kwa kulia hivi.
Hiyo hiyo.
Nyumba ya mzee. Ah, sawa.
Huyo mzee aitwa mzee Chondo.
Ndio yule mzee ile nyumba.
Ndio hiyo hiyo yake, ndio nyumba yake hiyo.
Da. Ni sawa basi, acha tumpelekee mzigo wake ndugu yangu. Nimechoka vibaya sana mazee.
Hapo, wai mara moja.
Tuwe zetu. Ha, sawa. Mzee tafadhali. Shika mzigo wako mzee.
Asante sana mwanangu. Si nikwambia utaniletea mzigo.
Lakini sitakuleta mzigo wako mzee.
Huu ndo toja ni mzee Chondo. Nafanya mchezo na kufunga choo wewe. Hapa mimi najulikana kama mzee Chondo.
Hivi dada, ha? Of all the people ambao wako hapa, vijana wote ambao wako hapa kijijini, umekuja kijana kutembea naye mpaka utembea naye mapangale, vimesuruale, ha? How?
Awe kaka usinifokee bwana. Na wewe ulikuwa unafanya nini na ule mtoto mdogo tena mtoto wa shule?
Mimi mtu wa shule, mtu wa shule yule.
Wewe hujui kama mtoto wa shule?
Haya. Baba ashajua sasa.
Wewe ndio umeyataka.
Nimetaka nini? Nimetaka nini? Hata tungepanda juu tukashuka, bado angejua tu. Mimi hata sikuelewi yani. Pita ukafanya shughuli zako huko. You think you know things and you don't know anything. Tembea tembea tu huku ndivyo sivyo, watu masuruale masuruale tu ambaye eleweki.
Naona sasa nyinyi wanangu mnataka kunikosea mimi heshima, hasa we Bachu Mapangale na wewe Aisha, mnataka kuniletea mimba hapa?
Hapana baba, yeye ndo alinisimamisha.
Jichungeni sana wanangu, maana huko nje watu hawatakiani mazuri.
Sawa baba, nitakuwa makini.
Naona mtu na mwanae mwambizana.
Na wewe wasema ya wenzako, huoni yako wewe.
Achana na mimi mzee, mambo yangu huyawezi.
Sasa ndio wenda na huja nijibu. Haya, asante.
Wanangu, najua yote yaliyotendeka jana.
Dada, si nilikuelezea? Nilikwambia mimi baba atajua.
Kumwambia nini?
Ah, hapana baba, hamna lolote.
Baba, kuna kitu kila nikimuuliza kaka ananiambia kwamba nikuulize wewe. Sasa leo nataka kujua kwani mama alikufa na ugonjwa gani?
Naona wajanayo,
Mimi naona ni sawa yake kuuliza kwa mama alifariki kwa sababu ni sawa tu mimi naona.
naona umekuwa.
Hapana baba, sijakuwa.
Nyinyi, hakuna yoyote kati yenu atakayejua mama yenu alikufa kwa njia gani.